Wote, Mheshimiwa kiongozi wetu naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua na viongozi wote ambao wamekuja hapa, watu wa Murang'a, watu wa Kanairo. Bwana Yesu asifiwe. Murang'a oye! Kanairo oye! Mimi nataka nichukue nafasi fupi sana. Kwanza niwashukuru sana kwa wale hawajapatana na mimi. Mimi ndio John Methu. Mimi ndio John Methu. Na mimi natoka kaunti ya Nyandarua. Na huyu Joe Nyutu hapana mtu mzuri. Hakuna vile unaweza kuniita mimi niongee baada ya Senator Kinyua. Kwa sababu Senator Kinyua anaongea Kiswahili mzuri, mimi naongea Kiswahili ya Nyandarua, lakini yote itachanganyika na itaenda sawa sawa. Mimi nataka nilete rambirambi zangu kwa ndugu yangu Bazenga kwa kupotewa na mama. Mambo ambayo umesema kuhusu mama, na nimefurahia sana umesema hata siku zake za mwisho ulipata nafasi ya kukaa na mama na mkazungumza, na nimefurahia sana. Moderator, mimi nilichelewa kidogo kwa sababu mimi nilitoka nyumbani mahali inaitwa Njabini. Na unajua gavana wa hapa iko barabara inatoka Njabini inakuja mahali inaitwa Gatura. Hiyo barabara ni kilomita 66.8. Sasa hiyo barabara Uhuru Kenyatta akitoka aliwacha amejenga kilomita 44. Mtu ya kutupeleka Singapore hata kilomita 1 hajajenga, ndio maana mimi nilichelewa. Na nimefurahia sana kwa sababu nimeona watu wengi wa hapa, nyinyi ni wa kanisa yetu ambaye sisi askofu yetu amefika hapa, anaitwa Rigathi Gachagua. Mimi nimeona nyinyi ni wa kanisa yetu na nimefurahia sana. Mimi sijafika kuwa reverend kwa hiyo kanisa, lakini mimi ni deacon. Ndio maana wakati mtu alianza kuleta fujo hapa mliniona nimefika mapema. Ndio nijua anasema maneno gani. Lakini muwasamehee sana. Unajua ukitembea na William Ruto ni lazima kuna kitu moja upoteze. Hauwezi kuwa unatembea na William Ruto na ukuwe na akili. Haiwezekani hiyo vitu mbili. Ni kweli ama ni uongo? Msichana mdogo kiasi kama hiyo anakuja kutusi sisi hapa. Hiyo ni mtu kweli mnaona kama akili yake inafanya kazi? Na hiyo ndio marafiki ya William Ruto. Ndio maana mimi Rigathi Gachagua nashangaa. Mtu anaitwa William Ruto anatuuliza manifesto. Yeye kwanza hana nafasi ya kutuuliza manifesto yake kwa sababu yeye rafiki yake ya kwanza anaitwa Farouk Kibet, alifika class 2. Rafiki yake mwingine anaitwa Oscar.